Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Faida halisi ya benki ya Cooperative ilipungua kwa asilimia 3.6 katika miezi 6 ya kwanza mwaka huu hadi shilingi bilioni 7.2. Benki hiyo inasema hali hiyo ilichangiwa na athari za ugonjwa wa COVID-19. Kwa habari hizo na nyingine ni katika mseto wetu wa biashara. Tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza kabisa cha maambukizi ya korona hapa nchini, kwa ushauri wa Benki Kuu ya Kenya, benki ya Cooperative iliratibu upya mpangilio wa malipo ya mkopo ya jumla ya shilingi bilioni 39.2 ili kuwakinga wakopaji walioathirika kiuchumi kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kufuatia hali hiyo, hasara kutokana na mikopo iliongezeka kwa asilimia 57.9 hadi shilingi bilioni 1.87. Hii ilisababisha kupungua kwa faida halisi ya benki hiyo kwa asilimia 3.6 hadi shilingi bilioni 7.2. Kwingineko, kampuni ya UAP Old Mutual kwa ushirikiano na hospitali ya watoto ya Gertrude zimeanzisha huduma ya kwanza kabisa ya bima ya afya ya watoto. Hii inamaanisha kuwa wale walio na umri wa chini ya miaka 18 sasa wanaweza kujiwekea bima ya binafsi ya afya. Tofauti ya bima za afya za watoto zilizoko, bima hiyo mpya itajumuisha huduma za kulazwa kwa watoto katika hospitali ya watoto ya Gertrude na matawi yake. Hatimaye, moja ya kampuni kubwa zaidi ya mauzo kupitia mtandao barani Afrika, Jumia, ilishuhudia kupungua kwa mapato kwa asilimia 44 katika robo ya kwanza na ya pili licha ya kupungua kwa bei za bidhaa. Hali hiyo ilichangiwa na kufifia kwa shughuli za biashara kutokana na masharti ya usafiri yaliyowekwa kudhibiti msambao wa ugonjwa huo wa COVID-19. Kwa Jumia, sawa na kampuni nyingine za mtandaoni, hapakuwa na mabadiliko makubwa katika mahitaji ya wateja isipokuwa bidhaa za usafi. Kwa ujumla, mauzo yaliongezeka kwa asilimia 8 hadi milioni 6.8.